Okay, nimeridhika na majibu yako. Subiri nje. Nadhani napitia CV zako. Nitakaporidhishwa nazo basi nitakuita. Sawa?
Asante sana bosi.
Okay.
Asante.
Unaweza ukaenda.
Asante.
Mwingine, unaitwa nani?
Mariam.
Mariam.
Yes.
Una umri wa miaka mingapi?
24.
Je, unahisi unaweza katumikia kampuni yangu?
Ndio. Kwa sababu najiamini pia nimesoma.
Okay. Sawa. Na hii ndio namba yako ya simu?
Ndio.
Okay. Okay. Baadaye nitakupigia simu. Basi subiri nje. Sawa? Hivi unaitwa Mariamu?
Ndio.
Kwa nini upo hivyo? Mariam, nimezipitia CV zako. Upo vizuri sana. Na ni mwanamke ambaye unaweza ukapokelewa kampuni yoyote ile. Lakini kwa tabia hii ambayo unayo itakuwa ngumu sana. Nadhani wanawake wasomi kama nyinyi ndio mnaweza kutoa kipaumbele cha kupigana na rushwa ya ngono, kwa sababu wewe ni mfano wa wale ambao hawajasoma. Wapo wanawake kama wewe hawajasoma, wanahitaji kazi. Kama wewe unasoma, una elimu, CV yako inatosheleza kuweza kutafuta kazi kwenye kampuni yoyote. Je, wale ambao hawajasoma wanafikia wapi? Sikiliza nikwambie. Hii kampuni yangu sihitaji watu wa design hii. Sawa? Na kwa nini usitumie uwezo wa CV yako? Maana ni nzuri sana. Nimeipitia, nimeisoma vizuri. Ni nzuri sana. Lakini haujapoteza. Unaweza ukaenda kutafuta ajira kwenye kampuni yoyote ile, lakini tumia CV yako. Usitumie kigezo cha rushwa ya ngono ili kuweza kupata kazi urahisi. No. Sawa. Uwe mshauri wa wengine na mimi pia. Asante, unaweza ukaondoka. Sawa Mariam? Okay. Mariam. Mariam. Zingatia hayo. Okay, bye.
Oh. Dori, hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Okay. Nikupongeze sana kwa sababu umekuwa shujaa. Ni wanawake wachache sana ambao wanatafuta ajira kwa uwezo wa CV zao. CV yako inaonyesha vigezo vya kutosheleza sana. Umefanikiwa kupata kazi kwenye kampuni yangu. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante boss.
Okay.